Kwenye tukio lisilo la kawaida na la kustaajabisha, wezi wamevumbua mbinu mpya ya kuiba, nayo ni kuwaibia maiti pindi tu wanapozikwa. Washukiwa wanne walikamatwa mjini Eldoret wakiwa wamechimba kaburi ambalo walikuwa wamepanga kuiba. Nusura jamaa hao wazikwe kwenye kaburi hilo hilo, huku wananchi waliojawa na ghadhabu wakisema kuwa tabia ya kuwaibia maiti inaletwa na kukosa imani na hata ukosefu wa maadili katika jamii. Mary Kilobi na taarifa hiyo.
Ni kichapo cha mbwa, kichapo kinachopewa wane hawa. Kisa na maana, walipatikana wakifukua maiti katika eneo la Plateau, kaunti ya Eldoret. Wakazi waliojaa hamaki waliwashambulia wane hawa baada ya kuwafumania wakifukua maiti iliyozikwa mwezi Januari kwa lengo la kupora vifaa vya thamani alivyozikwa navyo mwenda zake. Washukiwa hao waliponea chupuchupu, kwani chifu wa eneo hili Cyrus Tarus alifika na kuwanusuru kutoka mikononi mwa wakaazi ambao lengo lao lilikuwa kuondoa kabisa wahalifu hawa katika jamii.
Nishukuru kwa kazi ambayo mmefanya kwa kuwashika, lakini tafadhali nataka niwaambie msichukue sheria mikononi mwenu. Kwa hivyo tunajua kwamba kweli hayo mambo si mambo ambayo inafanyika, si mambo ya Kiafrika, na nataka niseme poleni.
Wakazi wa eneo hili wanadai kuwa hii si mara ya kwanza kwa washukiwa hawa kufukua maiti na kutoweka na bidhaa za thamani mkiwemo nguo ambazo wafu huzikwa nazo. Wakiwa na vifaa walivyotumia kuendesha shughuli yao haramu, washukiwa hawa wanadai kuwa wenzao waliotoroka ndio waliowahadaa ili washiriki katika kitendo hiki.
Mimi niliitwa tu na vijana wenye walisema wamepata treasure box, ati waone wachimbe kama watapata vitu ya chairman, tuone. Na vile walianza kuchimba, nafikiri ilikuwa kaburi. Hata mimi niliwauliza hiyo vitu inapatikana kwa mlima wa Oroko Forest. Ni kumbe ni ya boma ya mtu. Kumbe ni makaburi.
Wanadai waliowatuma waliwahakikishia kuwa watapata bidhaa za thamani zilizoachwa na Wajerumani.
Kama stofu, pasi, makafuli, mafuria na kuanga tu kwa shimo inasema si kaburi. Hao makosa tu walienda kwa kaburi. Wajamani wenyewe vile walienda ndio walikuwa wanaweka kwa mashimo.
Wane hao watafikishwa mahakamani huku juhudi za kuwasaka washukiwa wawili waliotoweka zikiendelea. Mary Kilobi, KTN Leo.